That's why nilikuwa nakwambia huyu tu akikuja itakuwa ni kisirani. Number one, washakuja wameweka picha ingine yenye si yetu. Unaona? Sasa tushaikuwa magaidi saa hizi.
Mimi msiniite magaidi, nyinyi ndo magaidi, okay?
Tumeibia nani? Nyinyi wote nikuulize.
Unawapeleka wapi?
Ah, mimi nikuulize. Wewe hiyo time yenye mtu alipotea mimi nilikuwa.
Unawapeleka wapi?
Sikukuwa.
Unawapeleka wapi?
Time mtu alipotea wewe ulikuwa.
Kuna watu kwa ndani. Cheki, kuna mwanaume. Kuna mwanaume na mademu wawili. Aje mnako kama aje tunashindwa. Ako tu around na simu inaitana. Na simu inaitania kwa nyumba. Inalia kwa nyumba. Kwa tu pole pole. Kuna mtu, kuna mtu. Kuna mtu. Kuna mtu.
Wow. Oh, wow. Congratulations. The whole generation.
Babe, I love you. I've been with you for
Not the whole My kid is your generation. My kid is your
Bro, unakula kazini yako.
Hapana, siwezi kula kazini yangu.
Huyu ni nani kwako?
Huwezi, mlikuwa mnaomba.
Hiyo ni abomination. That is abomination.
That Mlikuwa mnadu.
Muulize kuna kitu tumefanya.
Leave me alone.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. I know most of you wamesema Kituo umengoja, Kituo hutaki kuleta daktari, Kituo unataka watu wameongea vitu mingi, lakini tunasemanga polepole ndio mwendo. Pole pole ndio mwendo. So tumeweza kwenda mambo polepole, but all in all kila mtu ako hapa na kila mtu anajaribu kujitetea. Hatujaweza kupata mama mzazi, mamake Cynthia aliweza kusema hatafika. Yeye Kenya anataka kuona mtoto. Hataki kuingia kwa vitu kama hizi. At the same time anasema alishtuka kuona hii mambo, alishtuka, so Alice akaweza Cynthia akajaribu kumpeleka hospitali, hivyo ndio iko, so mama hajaweza kufika hapa. At the same time tulikuwa tunataka kupost mambo ya auntie kidogo, auntie the mother to Talia, ndo tukaona hii mambo tutaipeleka aje at the same time tuone mambo itakuwa namna gani. So we are here na kuhusu mambo ya daktari. Daktari ni mgonjwa sana. I know most of you mmeona daktari. Daktari anakuanga na shida ya baridi. Kwa wenye wamemmeet wameona venye yako anakuanga na shida ya baridi, na alikuwa ametravel akaenda maeneo fulani, so kurudi akafungana, akashikwa na baridi, akapelekwa hospitali kuongezwa maji. So sasa nikiongea hivi amelazwa hospitali. I think naweza display picha zake hapa akiwa hospitali, amekuwa kwa maji, ameenda kuongezwa maji, na tukaona hatuwezi ngojea atoke kwa maji ndo akuja aendelee na hii kazi. So the thing is here, what we can do only is one thing. Mimi nimetaka kuchukua hii fursa mimi mwenyewe niweze kuita hii timu hapa tuweze kufuatilia mambo polepole, tuone tunaweza pataje mtoto. Kitu yenye mimi niko nayo, as you know very well, nilikuwa nataka tufanye hivi, sitawaambia nataka tufanye ni before anybody aongee ama ni introduce mtu yoyote. Sitaki uko na simu yako? Tusaidie na simu yako. Tusaidie. Tuwe utaona tu, tusaidie na simu yako. Tusaidie na simu yako. Yeah, these are the two phones. Sijawaambia simu ni za nini. But before we continue, nimekuwa nataka nikae na hizi simu ndaziweka hapa. Ndugu uko aje?
Salama kabisa.
Uko salama kabisa. Pia mimi niko salama. Leo umekunywa?
Hapana.
Unakaa umekunywa.
Hapana.
Ndaweka hii hapa. Alice. Si Alice. Unajiita Cynthia. Cynthia, tuko hapa na sitaki to waste time. Na we kuna mambo ulikuwa umeongea kuhusu mtoto. Hizi simu sijui nataka sijui ni za nini. Nimewachukua lakini hamjui ni za nini. But this phone zitatupea go ahead ya kupata mtoto. Marcus, hebu shika hizi simu.
Mnapeleka wapi simu?
Wacha Marcus akae nazo kidogo. Dakika tu 12. Dakika tu 12 na tutajua mambo venye itakuwa. Kujueni na hizi simu. Umesema huyu alitoka kwako after how long? Mtoto alipotea lini?
Mtoto alipotea 4 months ago.
4 months ago.
Yeah, it's now 4 months ago.
It's now 4 months.
Tukianza ilikuwa around 3 and some weeks.
5 ma? Hata 6 months. Sawa Marcus? Cheza nayo hapo 6 months. Without wasting a lot of time. 6 months haraka haraka. Kama laptop haiko hapo. Uko nayo? Haya, 6 months. Haya bro. Before tumalizane na hizo simu, jitetee katika hii mahakama kuhusu scenario ya mtoto venye iko na kitu venye iko before tupitie hizo simu. Karibu. Uko na right ya kuuliza swali na uko na right ya kuongea na uko na right ya kuongea ukipewa chance ya kuongea. We go.
Mimi hii story venye mnashinda mkiongelelea kutoka ile wakati. Niliwaambia mtoto akipotea sikukua. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sijui mbona unashinda umesahau. Kwa sababu akipotea mimi nilikuwa nimeenda. Mamake anajua. Unaona? Sikuwa huku. Mimi nilipata kuambiwa kwa simu. Mtoto amefanya nini?
Amepotea.
Amepotea. Nikamwambia basi wewe ng'ang'ana, shughulika na mimi napigia watu kadhaa wafanye nini? Washughulike kwa hiyo story wenye najua wanaweza fanya hiyo kazi. Hivyo ndo nilimaliza.
Hivyo ndio ulimaliza.
Unaona? Sasa baada ya hapo ndo ikafanya tukapata kukosana.
Unaona? Lakini tulikosana kama niko mbali na yeye ako mbali. Sasa hatuko kwa ground sisi wote tuseme tutoke sisi nje wote tuende tukatafute mtoto. Ningekuwa niko hapa karibu na mtoto amepotea, tungelala kwa nyumba sisi wote hiyo siku?
Mungelala kwa nyumba wote.
Hatungelala kwa nyumba.
So unasema hujui penye mtoto ako?
Mimi sijui.
Hakuna kesi takuza ya mtoto.
Hakuna. Na hata hiyo siku nilikwambia tuende tutafute.
Okay.
Yeye ndo akaanza maneno mingi.
Ulisema wale ma
Kitu ya kwanza naweza taka kusema, everything is coming back to him. Because for one, angetaka angekuwa mtu yeye angekuwa ashapatikana. Kitu ya kwanza, au marafiki zako ndio walikuwa wananisaidia. The detectives and whatever.
Na nani alikuwa alikupatia namba zao?
Yes, and you are covering it up.
Si nilikupatia?
No.
Ndakupatia namba utafute huyu alafu nikatae alafu ni asikusaidie.
Katai, na ni rafiki zako, and ulikuwa unaicover up.
Kama sitaki kukusaidia.
So, ni anajua kwenye mtoto wako and honestly I don't want to do anything with him ama familia yao from now henceforth.
Hebu nikuulize. Hao maaskari walikuwa wanasimamia kesi mnajuana, si ndio?
Yes.
Eh.
Huyu alisema ni marafiki zako.
Eh.
So kesi iliishaje?
Kesi walikuwa wanatafuta. Kenye ilifanyika nikiwa kule nilipoteza simu. Lakini kabla nipoteze simu hata yeye mwenyewe unasikia anasema nilimpatia namba ya kutafuta.
Hakuna simu alipoteza. Hakuna.
Nilirudi nayo simu yenye nilikuwa nayo.
I don't care. But haukupoteza
Where's your phone?
Simu yangu iko kwa gari huko.
simu.
Na nenda uchukue simu yako.
Hakupoteza simu. Kindly nani?
Sio gari yako ndio pale?
Mm.
Nenda uchukue simu yako. Nenda uchukue simu. Nenda pale uchukue simu yako peana hapa iko.
Sawa.
Nenda before uongee, wacha aongee simu yake ikiwa hapa. Wacha aongee simu yake ikiwa hapa.
Haikupotea.
Haikupoteza simu.
Serial cheater and the liar.
Eh. Nani? Ebu, sikiza, uliza hawa wa kujibu, nampeleka achukue simu anaweza hepa huyu. Nampeleka achukue simu.
Sasa mnatakaje, mnanipea mtoto huyo ama mnipei?
Tutoa wapi mtoto? Tunatoa wapi mtoto? Hizi story tumeongea sijui mwezi na bado haziishi.
Talia, what do you have to say?
Me, I have nothing to say. Mi hata mnanibo mkiniita kwa hizi mashughuli zenyu na azinihusu. Sasa mi hata sijui nafanya nini hapa. Mnanibo.
So nephew wako akipatikana, we au yuko huko?
Mi siko. Mi siko. Mnanibo by the way.
Na mtu akipatikana na nyinyi?
Si hapatikani. Kwani si tuko huko? Juu tumejaribu kuconvince sijui kutoka sijui lini mpaka saa hii you're not getting anything.
Juu kila kitu is coming back to you guys.
Kitu gani?
Kila kitu, every information, every investigation, it's coming back to you. And that's why bado tuko hapa na nyinyi. Juu hebu niambieni ikipatikana. Juu tungemaliza hizi story kitambo.
Apatikane tu, it will be for the best.
I never knew that nyi watu wenye mko karibu na mimi ninyi mngenifanyia hivyo.
It will for the best.
I don't care kani Nairobi or wherever we are in. Huh? Lakini this is not fair. Hmm? And it will come back to you guys.
Hakuna shida, wacha ikame back. Juu sasa si tutafanya nini? Tumetry kuconvince mara ngapi hatujui kwenye huyu mtoto wako.
Hakuna kuni convince na ni convince. You guys know where my baby is.
Exactly. So mbona unatuinvolve bado kwa hii story? Tungekuwa tushaenda kutafuta watu wenye I'm not connected to them.
Because you are connected. You are connected.
Tuko connected aje na mtoto wako?
Mtoto kupotea, kila story yenye mnapeana, kila zile vitu zote
Gani?
Tumepiga story gani?
mnafanya. Mi hadi tukipatana na huyu msemi sikudhani that you were sleeping.
Tumefanya nini na connect na mtoto? Sasa hiyo ina connect aje na mtoto?
Eh.
Oh God. You guys are disgusting.
Hiyo ina connect aje na mtoto?
Mimi kwanza hapa niko hapa juu ya nini?
Hii ndo simu yake. Hii ndo simu yake.
Hiyo ndio ilikuwa simu yake mshenzi.
Hii ndo ilikuwa simu yake, si ndio?
Hiyo ndio ilikuwa simu yake.
Marcus, Chukua. Shika. Shika.
Na si ilikuwa imepotea, imepatikana wapi?
Kwani simu ukinunua huwezi rudia hiyo simu
Eh.
Oh, please.
kama ulikuwa unaipenda? Eh, ni mbona huyu ameweka
Keep that, keep that.
Anajaribu Haezi elezeka saa hii.
Diana. Of course mnaweza saidiana.
Saa hii haezi elezeka.
Unasikia vile anajitetea saa hii ati alinunua simu ingine inakaa the same.
Hii inakaa the same. Nani simama tu hapa.
Acha nikuulize bro. Ukikuwa saizi acha tutuate mambo ya simu. Ukikuwa umenunua Toyota Corolla ikufurahishe, si ndio? Ipotee ama ipate ajali. Utaenda kununua Harrier ama utarudia Toyota Corolla?
Bro, una improve. Mi sahi nikiwa na Camon 30 na ipotee naendea Camon 40.
But si mtu anaweza kuwa na attachment ya simu fulani.
Nikiwa na Sikiza, nikiwa na iPhone 17 ipotee naendea 18, mbona nirudi kwenye nilikuwa?
Niko wapi 18?
Wewe ni wewe. Kila mtu
Eh, kila mtu ako na taste yake.
Nyinyi si ati hatuwajui.
I know.
Kila kitu iko na kila mtu ako na taste
Na hivyo ndo nimewaambia.
Nyinyi mko WhatsApp group moja.
Wanajifanya waja Exactly my point.
Hata si tunawajua, hata si tunawajua vitu
Sawa.
Unajua, acha niwaambie, si vizuri kuandika vitu zingine.
mnafanyanga. Hata si tunawajua.
Eh.
Lakini huyu kuna wakati anajua.
Nilipotezanga laptop yangu.
Don't you dare.
Nilipoteza laptop yangu ya
Kuniita huyu tena.
Si ulikataa kuita bibi yake ama ulisema asikuite babe?
Nilipotezanga Lenovo.
Sasa hutaki kuitwa huyu.
Lenovo ThinkPad. Anakumbuka vizuri venye ilipotea.
Anajua jina yangu.
Nilienda the exact exact time. Na hata huyo alikuwa shahidi ndio alikuwa ameingia kwetu.
Aya.
Nikanunua the same same laptop. Kumaanisha usiseme ati juu simu zimefanana, ati sasa ati mtu anacheat ama
Hataki kuelezeka huyu.
So iko hivi, hatutaki kuongea mambo mengi. Talia, juzi wewe ndio ulikuwa juu umepandana kupanda kabisa.
Sasa hii imeingilia wapi hapa?
Si kwa ubaya. Na uwezi kosa hapa mtoto ako wapi ama yuko. Tuelezee mtoto ako wapi?
Mimi sijui kwenye mtoto.
Haujui penye mtoto ako?
Si hao ndo unasikia ukiwauliza.
Nani?
Walikuwa sijui wakafanya.
Nani alikuwa na mtoto?
Mimi sasa mimi mnaniuliza nini?
Okay.
Na huyu.
Nilipata na evidence yoyote.
Nani alikuwa na mtoto hapa?
Unajua nyinyi mnaongea.
Peaneni mtoto.
Haya.
Nani wapeane mtoto?
Wow. Oh, wow.
Nani wapeane mtoto?
So hao ndo wanajua, wewe hujui mambo ya mtoto ni hao wanajua.
Mtoto mgani?
Hao ndo wanajua, si ndio?
Nani wapeane mtoto?
Sasa mimi nini nafanya hapa?
Nyinyi discussini mtupee mtoto.
Hey.
Ni kama mnaniingisha kwa nini kwa
Nika.
Toka hapa. Wacha wa discuss watupee mtoto.
Ai.
Wacha
Tuna discuss nini?
Hadi amenishangaza. Sasa hivi mliko pamoja mshaanza kugeukana.
Hapana, sasa ni juu mimi nashangaa ninafanya nini hapa?
Toka tu hapa, discussini hapo mtupee.
Mnaniwestia time yangu.
Tuna discuss nini?
Kila saa juzi mliniita mkaniwestia time yangu.
Kabla uende Acha nikuulize kitu.
Bro, mimi Discuss
Leo pia na mimi niko na mambo za kufanya.
Acha nikuulize kitu moja. Hawa wote tunajuana.
Basi sasa discuss.
Kitu ya kwanza, sikiza kwanza nikwambie. Sikiza kwanza nikwambie. Kitu ya pili kenye mimi nilikuambia, hii mambo ya mtoto niachie. Toa hawa wawili.
Bro, Mke wako amesema hatuwezi kuachia hii mambo.
Ah, ah.
So mkiwa huyu na hao wake zako.
Hey, wake wagani?
Sasa mbona acha niulize.
Tumeolewa wapi?
Usituite
Discuss hapo mtupee mtoto.
Nani ametuoa?
Ah, unajua shida ni, acha nikwambie.
Na wale Ongea.
Acha niwaambie kitu. Unajua huyu mama ako na maneno.
Haizi elezeka wewe bibi yako hata ni mjinga kuliko vile tulikuwa tunafikiria.
Ya kwanza kugundua. Kuja na that's why, and that's why unaona na wewe nilikuambia. That's why nilikuwa nakwambia huyu tu akikuja itakuwa ni kisirani. Number one, washakuja wameweka picha ingine yenye si yetu. Unaona? Sasa tushaikuwa magaidi saa hizi.
Mimi msiniite magaidi, nyinyi ndo magaidi, okay?
Tumeibia nani?
Magaidi ni akina nani?
Si nyinyi ndo mmefanya niingie kwa shit kama hii.
Umeniona na mtoto mimi?
Nyinyi ndo mmefanya Nyinyi ndo mmefanya niingie kwa hii.
Umetuona na mtoto?
Mimi sikuwa. Na tena mlipatikana sijui wapi.
Hey, sikia huyu. Sikia huyu.
Tena sijui mlipatikana.
Tulipatikana wapi?
Sasa mimi mnaniingisha wapi?
Wewe ulikuwa wapi kwa hiyo mix? Ulikuwa wapi?
Eh, mimi Na nini nafanya hapa?
Si ulikuwa kwa hiyo room bado?
Wapi?
Ulikuwa wapi pia wewe?
Acha nikwambie ni ile tu nakuanga.
Nani alileta form anti maform kuenda?
Peaneni mtoto.
Sikizeni niwaambie.
Peaneni mtoto.
Sikizeni niwaambie.
Maform.
Sikizeni niwaambie.
Naweza kugeuka kigeugeu hapa juu
Issue imetokea hapa.
Mimi niwapeleke.
ameshtuliwa kidogo hapo. Unashtuka nini? Mtoto ako wapi wewe?
Tulieni. Aona story ya watu hii achane nayo. Hiyo ni yangu. Mimi ndo ndadili na mtoi, sawa?
Ambia bibi yako, bibi yako ndo asikii. Ameshinda amefuatana na huyu
Shida ni huyo
Acheni niwaambie, mimi mkiendelea kusema hivi, mimi nitawapeleka tu, mimi hakuna kitu nita nini.
kijana. Unawapeleka wapi?
Ha?
Sasa nyinyi wote nikuulize.
Unawapeleka wapi?
Ah, mimi nikuulize. Wewe hiyo time yenye mtoi alipotea mimi nilikuwa.
Unawapeleka wapi?
Sikukuwa.
Unawapeleka wapi?
Time mtoi alipotea wewe ulikuwa. Wewe ulikuwa.
Mimi nilikuwa wapi?
Hakuna mtu alikuwa. So kitu iko ni si tutafute solution.
Eh.
Peaneni mtoto sasa hii
Tutamaliza.
Nani wapeane?
hii yote- hii yote mnataka sasa hii nini yote eh?
Mimi unajua sasa kusikia kwanza hiyo kupeana mtoto. Mimi sitaki kusikia kwanza hiyo kupeana mtoto. Jujua hata ni mtoto mgani napeana. The last time I checked hata sijazaa bado.
Ah, ah, haina shida.
Bado sina mtoto mwenye
Haina
Kwani mimi ndo nimezaa?
nimepewa mimba na mtu mwingine.
Peaneni mtoto tafadhali, peaneni.
Haina shida. Sasa, mtu mwenye-
Tutashinda hapa, tutashinda hivi tukiongelelea ujinga atu mtoto apatikane.
Ona.
Unaona hiyo ujinga unasema ndio huyu sijui ni anti yako ama ni kazini yako anaongelelea hapa, muulize. Muulize ndio hata labda ni yeye anajua kwenye huyo mtoto wako.
Wallahi mimi mkiendelea hivi, mimi
Ama unajua kwenye mtoto wako wako wewe.
Sasa kiepa nilikuwa sikuwa.
Mkiendelea hivi.
Mimi nitafanya nini?
Acheni kujifanya.
Lakini shida-
Tuache kujifanya nini?
Mnajifanya mnajifanya nini? Mkiendelea hivi mimi nitafanya kitu mtapenda.
Na si ufanye, kwani tunakuogopa? Si ufanye venye utafanya.
Nitafanya kitu hamtapenda.
Si ufanye.
Ona, cheki, tusiweke hizi vitu na ziko kwa kamera.
Ah.
Ni nini tunaanza kuchachiana?
Si ufanye.
Ona tumepiga sherehe vizuri hizo siku zote tunakuja kurukana hapa hivi.
Abu nyamaza.
Tunarukana hapa hivi sasa juu ya vitu kama hizo.
Muulize huyu.
Mnageuziana hivyo sasa.
Huyu ni ameshtuliwa hapa dakika 2 ashaanza kuropoka vitu hata hajui
surely. Hakuna place utaenda.
Si ati kustuliwa,
hapa.
As long as nikuulize.
mnanibo. Nini nafanya hapa? Mna waste time yangu. Last time pia mliniwestia the whole day.
Ah, ah. Swali ni-
Tulimwestia time na nini tuliita hapa?
Oh God, mimi hata si.
Uko na mtoi?
Unaniona na mtoto mimi?
Hauna.
Huyu tulimuita nini sherehe?
Uko naye.
Alafu sasa anasema tunamwestia time.
By the way.
Such a fool, hata sikujua.
Mnaniwestia saa nini tunafanya hapa saa hii? Nini tunafanya hapa saa hii?
Hata sikujua kuna watu hata wananga.
Ndio nashangaa nini tunafanya hapa saa hii?
Ngori ikitoka watu simamanga pamoja.
Tutashinda Hapana, mimi sisimami na nyinyi, mnanibo, mnanibo.
Tunamaliza hii ngori. Si kwani inakuanga aje?
Mnanibo
Tunakubo fanya venye utafanya. Utafanya nini?
Hakuna haja. Fanyeni hivi.
Do what you can. Do.
Hiyo ni mama wa kwangu nitadili na yeye. Si
Utadili na yeye aje? Si amekushinda hapa.
Ha?
Hata naye atakipiga kelele, mimi namjua.
Kwanza hata Unanibo sana wewe.
Anaga shida, atapiga kelele.
Unanibo.
Sasa umuaddress anakuboa anakuboa amefanya si umwambie.
Hatukujua shit hapa.
Nyinyi wote.
Sasa si utupige basi. Ah,
Hakuna.
Peaneni mtoto kwenye mna peaneni, peaneni kwenye
mnaniboba by the way hata nyinyi.
Sasa kama ni hivi basi afadhali tupigange sherehe,
mmemficha, penye mmemweka kwa hizo ma
Nani nikakukataza?
Ulinikataza nini?
Mambo ya kuitanga watu. Ili tungeenda wawili tungekuwa tumemalizia ngori kitambo.
Huu fool, huu mwenye hata tungejua by the way.
Na usiniite fool, Alice. Usiniite fool.
Tungejua tungemuita kwa hii form.
Tunasimama na ngori ngapi?
Usiniite.
Saa hii ameshtuliwa kidogo hivi ndo anajua.
Kwani unadhania mimi sasa hizo mafomu zenyu ati ndo zenyu tu ndo naendanga? Mimi niko na mimi niko manini
Nani hapa karibu atandikwe hata aishe nguvu hata hakuna kitu angejitetea
Sasa tufanye hivi.
niko na mabeshte
nayo.
Tufanye hivi.
huko Kilimani wananiitianga form.
Haina shida. Haina shida.
Mimi si lazima,
So mbona ulikubali? Mbona alikubali venye
Sisi yetu kidogo.
mimi si lazima ni juu tu nilikuwa
nilikuita? Mbona ulikubali?
Ni sawa.
nataka tu kuona.
Iko hivi.
Okay, si ati pombe yenyewe ati kuna venye nilikuwa nataka sana.
Okay, ni sawa. Haina shida, haina shida.
Si ati
Tufanye hivi.
Kama huku unataka sana, nini ulikuja kufanya kwa nyumba yangu?
sherehe zenu nilikuwa nataka hivi sana. Hai, ni juu mliniitia sherehe.
Nilikuforce nikakwambia usipokuja nitakuua.
Haya, wewe usiniambie
Ah ah.
Alafu unaanza kusema hapa ati
hata wewe.
Tufanye hivi. Si nini?
tulikuwestia time na ulienjoy ama hukuenjoy.
Si tunamaliza?
Nani alikuwa juu?
Mliniwestia. Ningejua ningeenda na huko Kilimani nikunywa pombe zangu.
Muone. So ungeenda, ungeenda.
Haina shida, ona. Tufanye hivi. Ngori ya mtoi acheni ndasort. Hiyo story ingine Alice tunasimamanga na ngori mingi.
Ningejua ningeenda na huko Ivana wa baba wangu. Oh,
Tuende.
Tunasimamanga na ngori mingi. Kweli uongo?
aliwestia time yangu.
Sana huyu.
Mpaka dakika ya mwisho. Hii story inaanza kufika pa kuogopa.
Ana huyu.
Hakuna mahali utapelekwa juu.
Hakuna, ameingiza baridi ni kama
Hakuna evidence. Eh.
Si baridi, time ni do.
kuna So
Ni sawa hata mimi mwenyewe nimeenda wapi?
Nini tunafanya hapa? Ni nini mimi nafanya hapa?
unatuuliza pia sisi tunataka kujiuliza tunafanya nini hapa?
Abu peaneni mtoto, mi I want to do my other businesses.
Jota sisi tumeitwa, haina shida. Eh.
Ebu enda ufanye business zako.
Hapana, fanyeni hivi, acha tutaita kitu tumwambie.
Ai.
Acha mimi nitabaki nayo ngori yote, nimekubali. Mimi nitabaki nayo ngori yote. Si niliwaambia hivyo from day one. Naona tayari hajakasirika.
Ah, mimi kwanza usiniongelesha, ongelesha bibi yako. Mimi
Ah, huyo achana naye ni wangu.
Eh.
unaongea na mimi. Mimi sijui hata unaniambia, unaniongea, usiongea na hawa. Mimi naongelesha, unaniongeleshea nini?
Amekufanyia nini kwani? Amekufanyia nini? Juzi hapa
Tumefikishana hapo eh.
Eh, tumefikishana hapo.
akisema we can give what your man wants, na sasa ndio wewe hapa unalialia hapa.
Sasa hii wewe kutaki.
Muone.
Shani bo.
Haina shida, kuna kesho bado.
Mwambie.
Hakuna mtu ambaye anajua kesho yake.
Mwambie.
So ukianza kusema kuna kesho bado, hakuna mtu ambaye anajua
Kuna kesho na bado itaendelea.
Mwambie.
kesho yake. Sasa hata ukishinda ukiniambia ambia sijui nini.
Ameogopeshwa hapa
Hebu ongeeni kama
So achana nayo.
kidogo.
mnaongea.
Hiyo haina shida.
Anaanza kusema ati atatoa mtoto, anatoa mtoto wapi huyu?
Hatukusema hatukuacha mpige kelele without wasting a lot of time. Nani kuja Cynthia? Hawa wanapiga tu kelele hapa. Marcus.
Hatupigi kelele, ni venye huyu venye anaanza anaanza kuleta inakaa ni kama tumekuwa magaidi ya yuko.
Marcus, leta hizo simu. Marcus, leta hizo simu. Eh? Marcus, wewe leta tu. Cynthia kuja.
Kwani mimi ni gaidi? Nyinyi ndo magaidi, nyinyi ndo mnajua kwenye mlipeleka mtoto.
Magaidi wakaita gaidi mwenzake kwa sherehe na akakuja na hata alafu anashinda hapa akisema
Sasa gaidi ndo nani sasa?
Ana magaidi wapeane.
ati oh nini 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 nini.
Wapeane mtoto.
Eh, mimi nini nafanya hapa? Ni nini mnaniwestia time yangu?
Tupeane mtoto na ametoka kusema saa hii nitawafanya, nitawatolea mtoto, nitafanya nini? Si umtoe. Si hata wewe labda ndo uko na yeye. Si umtoe.
Kuna Tecno, Itel na Samsung. Huyu ashasema simu zenu. Hii ni Samsung. Hii ndo ya nani?
Hii ndio yangu.
Yako ndio hii hapa. Wacha kuchukua ya wenyewe. Hii ni ya nani?
Hii ndo yangu.
Hii ni yako.
Nipe yangu kwanza.
Hapana.
Nipe kwanza Kito, tafadhali tu.
Ah ah.
Nipe simu yangu. Kuna unataka kuisanitize?
Sikiza. Nikitaka mimi ndo najua.
Unataka kuangalia nini?
Hii ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Hii ni yako. Hii ya maua.
Simu ya mtu hufai kuwa nayo.
Hebu mtupee simu zetu kwanza.
Haya, hii ya maua ni ya nani?
Nipe simu yangu.
Hii ya maua ni ya nani?
Ni yangu.
Tunataka tuanze na gani? Tuanze na huyu mwenye anajiita baba bwana yako huyu. Tuanze na yes.
Nipe yangu basi. Mi yangu muangalie.
Tuangalie.
Nini mnataka kuangalia? Mwanze nini?
Wewe tulia.